Mtukufu Rais, vile unalipa madeni ingine, tulipie hii deni ya Ol Kalou Dairy, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Na nĩngwenda kuuga ũũ, ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwĩ mũthuri ũyũ, ũrauma gũkũ, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ona mwatinda mũkiuga kwĩ andũ marokĩte gũkũ gũtũhenia, na tũtingĩtĩkĩra kũhenio ona mwaugĩrĩria.
Asante, asante,
Asante sana mtukufu Rais, Mungu akubariki.
asante sana Mama Faith.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwire horerai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarũa yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Aya, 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 aya. Nimesema ndugu yangu Mheshimiwa Kiunjuri, mbunge wa kutoka kule Laikipia, awasalimie.
Injinia mũrĩega? Na nĩ ndĩ mwega mũno na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũceragĩra o kahora. Mwathani amũrathime.
Thank you very much. Niko hapa na mbunge kutoka Meru anaitwa Bwana Mutunga.
Asante sana mtukufu Rais, mimi nakuahidi tunakupenda hapa kwetu Nyandarua na tuko na wewe na maendeleo itaendelea. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana Mama Faith. Mimi niko hapa.
Moja, mtukufu Rais, usisikie hiyo noise iko hapa. Tuko na shida moja, shida ya insecurity. Mifugo yetu imeibiwa, na shida ile tuko nayo mtukufu Rais, tunahitaji gari za security. Polisi wetu hawana magari. Your Excellency, here in Nyandarua, we require more than 50 cars, security cars hapa kwetu Nyandarua. Na kuomba na kusihi usikie maombi na kilio changu, utupatie magari ya polisi, ndio at least wizi wa mifugo uishe. Tuko na wizi wa mifugo hapa kwetu. La pili, mtukufu Rais, hii Ol Kalou Dairy iko na shida mtukufu Rais. Walichukua loan ya 240 million shillings, hawawezi kulipa. Mtukufu Rais, vile unalipa madeni ingine, tulipie hii deni ya Ol Kalou Dairy, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Na nĩngwenda kuuga ũũ, ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwĩ mũthuri ũyũ, ũrauma gũkũ, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ona mwatinda mũkiuga kwĩ andũ marokĩte gũkũ gũtũhenia, na tũtingĩtĩkĩra kũhenio ona mwaugĩrĩria.
Asante, asante,
Asante sana mtukufu Rais, Mungu akubariki.
asante sana Mama Faith. Wacha nimuite mjumbe wa hapa Mheshimiwa Kiaraho aweze kuwasalimia.
Asante, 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 asante. Ya kwanza tutulie sasa, tutulie. Asante.
Ya kwanza ningetaka kusema asante sana kwa kusikia kilio chetu kuhusu maneno ya hospitali, kuhusu maneno ya stadium, kuhusu maneno ya university, mabarabara na stima. Mimi kama mbunge wa eneo hii, leo hii ningetaka kukuhakikishia maneno ya stima huku ukienda mashinani inatambazwa vizuri na barabara. Vile vile, Your Excellency, ile tena ningetaka kukuhakikishia, na hiyo ni kitu watu wa Ol Kalou wanaweza weka sahihi, maneno ya barabara zile umetaja hapa leo hii, hizo mabarabara zimeendelea na tunajua ile mipango uko nayo ya hizo mabarabara kukamilisha. Kuna hii barabara kutoka kwa Mobi Siranga kwenda Boyman inaendelea, contractor ako ground na kuna ile instructions umepatiana. Kuna hii barabara ingine kutoka Tumaini kwenda Kabas, mi najua ile amri umetoa. Kuna hii barabara kutoka hapa Kariam kwenda Ndaragwa, mi najua ile amri umetoa. Mimi nataka kuhakikishia watu wa Ol Kalou, mimi mumenichagua term tatu, na kusema ukweli, why you bring me back is because ya ile naleta kwa meza. Mnataka maendeleo ama mnataka siasa ya barabara? Mnataka maendeleo ama siasa ya mdomo? Watu wa Ol Kalou wanataka maendeleo, and that's why, Your Excellency, we are very appreciative. We are very appreciative for the development agenda you have for our county, for our individual constituencies. Na sisi kama viongozi wa eneo hii, we are 100% behind you, Your Excellency. Na nimefurahia leo hii vile umetatua hii maneno ya hii Kware. Hawa jamaa najua wamekuwa na hiyo tabu, na vile umeingilia sasa, najua hiyo maneno itakuwa sawa sawa. Kuna mengi tumeongea, maneno ya housing na ingine, hiyo sitataja hapa, lakini tutakuja kuelezea hapa karibuni ile tumekubaliana na rais, na najua vile Ol Kalou ilikuwa miaka 10 iliyopita, mmeona change. Kwa hiyo mengi machache, mimi nasema asanteni sana na Mungu awabariki, awabariki. God bless. Thank you.
Thank you very much. Asante sana. Niko hapa na Mheshimiwa William Kabogo ambaye ni waziri wetu wa ICT, awasalimie.
Ala marega ngeithia korwo wĩna guoko. Sasa niwaulize jameni, unajua nimeona nyinyi ni wajanja, mnajua mahali mali iko na mali ya Kenya iko na nani? Iko na nani? Ũyũ nĩwe wĩna kahiũ na nĩwe wĩ ndĩri thĩiniĩ na nĩwe wĩ mbucĩrĩ thĩiniĩ. Tũrege kũrĩa tũthiĩ kũ? Unajua Mheshimiwa Rais, mimi nimeketi hapa najiuliza, watu 14,000 wameunganishwa ama wataunganishwa na umeme. Nikachukua calculator nikahesabu, bilioni 10 inaweza enda kwa miji 95,000 homes jameni, na mũndũ mwene worenda kare njahe kĩũmbĩrĩre. Hiyo barabara Mheshimiwa Rais amepeana 80 kilometers engineer, na hapa mimi ni Muthoniwa, bibi yangu ametoka hapa engineer. Hiyo barabara mmepawa 80 kilometers, bilioni 10 inaweza enda kilomita 200 ya lami jameni. Mũndũ mwacoke atuĩke nĩ worenda. Nataka muonyeshe rais kama muko na yeye kwa mikono inyuĩ arĩa mekũrĩa na guoko, inyuĩ arĩa me mũrĩmo.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Thank you very much. Hapa niko na ndugu yangu.